Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amevitaka vyombo vya habari kuzingatia uzalendo wakati wa kutekeleza majukumu yao, hususan katika kuripoti matukio ya mauaji ili kuondoa hofu miongoni mwa jamii. Sirro amesema hayo mjini Morogoro wakati akizungumza na maafisa wa jeshi hilo na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vilivyopo mkoani Morogoro, huku akiwapongeza kwa ushirikiano wao kwa jeshi la polisi. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Monica Liampawe.
Ni ziara ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro mjini Morogoro, ambapo amezungumza na maafisa wa jeshi hilo pamoja na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari na kupongeza ushirikiano uliopo baina ya vyombo hivyo na jeshi hilo, huku akisisitiza wanahabari kuendelea kuzingatia maadili ya taaluma yao na kwamba jeshi lake lipo makini kuhakikisha amani na tawala wakati wote. IGP Sirro pia akazungumzia suala la Kibiti na Ikwiriri na kuwataka wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati jeshi hilo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama likiendelea na uchunguzi juu ya matukio yanayoendelea kutokea katika maeneo hayo.
Swala la Ikwiriri, swala la maeneo mbalimbali ya Rufiji, vyombo vyetu bado vinafanya kazi. Kama nilivyosema, ni swala la wananchi watupe muda, na bahati nzuri wananchi wanatoa ushirikiano, lakini kawa na angalizo kidogo kuhusu baadhi ya vyombo vyetu vya habari vinakuwa vinaandika maneno ambayo kwa kweli mtu ambaye hajafika maeneo yale anatishika sana. Kwa mfano, baadhi ya magazeti anasema uhalifu Kibiti wazidi kutikisa, wauaji Kibiti waja kivingine, wauaji Kibiti waua tena waondoka na maiti. Najua lengo wakati mwingine labda kufanya biashara, lakini niombe tu swala kubwa la uzalendo ni swala la msingi.
Akizungumzia utovu wa nidhamu kwa baadhi ya maaskari wa jeshi hilo, IGP Sirro amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Chimatei kuwachukulia hatua askari watakaobainika kuvunja sheria, hususan sheria za usalama barabarani.
Sisi watu wa kwanza kutii sheria, na maelekezo yangu kwa kamanda ni kwamba kwa askari atakayekiuka maelekezo haya, atakayekiuka maadili yetu ya kazi, basi sheria na kanuni zetu zichukue hatua, zichukue nafasi, kwa maana kwamba ikiwepo ni pamoja na adhabu nyingine ambazo zimeelekezwa na taratibu na kanuni zetu za ndani ya jeshi la polisi.
Ni Monica Leonto, TBC, Morogoro.